Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Katibu Mkuu Kiongozi, leo wapo vile vile wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, majaji wa rufaa vile vile wapo, waheshimiwa majaji walioapishwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku yetu ya shukrani kubwa sana kwako, kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania, vile vile kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo ndio walianza mchakato wa kupata majaji, na wewe ukiwa kama mamlaka ya uteuzi umefanya uteuzi na umekamilisha zoezi kwa kuapisha waheshimiwa majaji 21, ingawa uliwateua waheshimiwa 22. Kuna mmoja anapata matibabu, yeye atakuja kuapishwa siku ambazo utakuwa umepata nafasi. Naomba nitambue rekodi yako Mheshimiwa Rais ya idadi kubwa sana ya majaji ambao umewateua. Ni miezi 15 tu imepita tangu mwezi Mei mwaka jana ambapo uliteua majaji 7 wa Mahakama ya Rufani na majaji 21 wa Mahakama Kuu, na ilikuwa ni rekodi ya aina yake wakati huo. Na tarehe 6 mwezi huu uliwateua waheshimiwa majaji 22, na vile vile mwaka jana vile vile uliongeza waheshimiwa majaji wawili wa Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo jumla katika hii miezi 15 tumepata jumla ya majaji 52, wa rufani 9, wa Mahakama Kuu 43. Sio haba kwa muhimili wa mahakama. Huu ni uwezeshaji ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu tafsiri ya nyongeza ni kusogeza huduma za utoaji wa haki karibu zaidi na wananchi. Hilo tunakushukuru sana sana sana, umetuwezesha sana sana sana. Hata kwa wale majaji ambao wanaendelea na shughuli za ujaji, ongezeko hili la majaji 22 litapunguza mzigo wa mashauri ambao mnaubeba kwa mwaka. Kila jaji kabla ya hawa 22 alikuwa ana wastani wa mashauri 340. Baada ya kuwapata wa 22, huo wastani utashuka hadi 265. Kwa hiyo sio haba kwa kuweza kupata nguvu kubwa sana sana sana. Vile vile napenda kukupongeza na kukushukuru kwa kuzingatia uwiano wa jinsia. Mahakama tunazingatia sana huo uwiano, na uteuzi wako umezingatia uwiano, kwa sababu kabla ya uteuzi wa majaji 22, waheshimiwa majaji wanawake Mahakama Kuu walikuwa ni 27 kati ya 78. Saa hiyo ilikuwa ni asilimia 35. Baada ya huu uteuzi sasa asilimia imepanda hadi 37. Sio haba, tunaendelea kuongezeka. Kwa ridhaa yako, ningependa kuchukua nafasi hii kuwatambulisha wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Hii ni tume ya kikatiba ambayo huwa haisikiki sana, lakini ina kazi ambazo ni muhimu sana, ambazo ndio zilipendekeza majina ya waheshimiwa majaji hadi kwako. Tume hii mwenyekiti wake ni Jaji Mkuu, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ni mjumbe wa hiyo Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kuna jaji mmoja wa rufani ambaye huteuliwa na Rais kama mjumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Dr. Gerald Ndika, nadhani yupo. Jaji kiongozi vile vile ni mjumbe wa hiyo Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kuna wajumbe wawili ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, Julius Kalolo Bundala, yeye ni wakili msomi, ni mjumbe wa tume, Genoveva Kato, wakili msomi, vile vile ni mjumbe wa tume. Katibu wa tume ni mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel. Sasa hawa ndio walifanya kazi kubwa katika ule mchakato wa kuweza kuwapata hawa majaji. Sasa kwa niaba ya mahakama na kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Mahakama, nawapongeza waheshimiwa majaji wapya kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya Watanzania. Na napenda kuhakikishia kwamba hiyo imani imetokana na sifa za kikatiba ambazo mnazo. Msiwe na wasiwasi kuhusu sifa za kikatiba, sifa hizo zote mnazo. Msiwe na wasiwasi kuhusu vigezo ambavyo tume ilitumia kuweza kuchuja, kwa sababu wenye sifa ni wengi sana, lakini wale ambao wanatakiwa kupendekezwa kwa Mheshimiwa Rais ni wachache. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hizo sifa za kikatiba na vile vigezo ambavyo vimetumika na Tume ya Utumishi wa Mahakama ili kuwapendekeza kwa Mheshimiwa Rais, hivyo vyote mnavyo. Nitataja tu baadhi ya vigezo. Uadilifu, tabia njema. Hicho kigezo kimekuwa kikisisitizwa sana sana sana, na hata ahadi yenu ya maadili inasisitiza hicho kigezo, uadilifu, tabia njema. JAJI anatakiwa awe na uadilifu. Kwa hiyo katika kuchambua yale majina, kigezo hicho kiliangaliwa. Vile vile kuna wale ambao walikuwa wamependekezwa na wadau wa sekta ya sheria wafikiriwe na tume, lakini waliachwa kwa sababu bado wana muda mfupi sana kabla ya kufikia umri wa kustaafu, kwa sababu ili jaji aweze kuwa jaji kamili na kuweza kufanya kazi anahitaji angalau miaka 3. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana zaidi ya miaka, wana miaka chini ya 3 kabla ya kufikia umri wa kustaafu, tume ilikuwa ikiwaacha. Lugha na uwezo wa kujieleza ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kuandika, kujieleza katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiingereza kwa jaji ni jambo la muhimu. Ujengaji wa hoja, uelewa na uzoefu mpana katika shughuli za kisheria, shughuli za kimahakama. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo vilitumika sana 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 katika kuchuja wengi wenye sifa, lakini ni wachache ndio waliopendekezwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vile vile ningependa kuzungumzia mchakato wa kuwapata hawa majaji, kwa sababu mara nyingi ukisikiliza katika mitandao ya kijamii huwa hawatoi taarifa sahihi kuhusu namna chini ya utaratibu wetu tunavyopata majaji. Ibara ya 109 ibara ndogo ya kwanza ya katiba imetoa idadi ya chini kabisa ya majaji ambayo wanatakiwa kuwa Mahakama Kuu ni majaji 30. Ili tuwe na Mahakama Kuu ni lazima tuwe na majaji angalau 30. Lakini juu ya hapo idadi inategemea mahitaji, na hili lilizingatiwa sana katika kuwapata. Na anayejua mahitaji ya Mahakama Kuu ni Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambaye ndio msaidizi wa Jaji Mkuu ambaye anasimamia shughuli za kila siku za Mahakama Kuu. Sasa yeye ndio huwa analeta hoja kwamba kuna mahitaji ya majaji wateuliwe. Sasa hiyo hoja ikishafika, ndio shughuli za mchakato ndani ya tume zinaanza. Na mchakato unaanza kwa kuwaomba wadau katika sekta ya sheria wapendekeze majina. Wadau hawa ni wadau kutoka ndani ya mahakama, kutoka sekta ya sheria, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, taasisi za umma. Hawa wote huwa wanaandikiwa rasmi na tume kwamba kuna nafasi, tafadhalini pendekezeni majina. Sasa majina huwa yanaletwa katika tume, na hayo majina huwa ndiyo Yanapitiwa ili kupata majina ya kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais. Sasa katika kuwapata majaji 22, hawa wadau walileta jumla ya majina 232. Hayo ndio idadi ya majina yaliyoletwa. Hayo majina yalipitiwa kuangalia sifa, kuangalia vigezo, tukabaki na majina 57. Yale majina 57 yakajumuishwa na majina ambayo yako katika kanzidata ya mahakama ya wenye sifa, wenye vigezo ambao walikuwa bado wanasubiri uteuzi. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa katika wale 57 pamoja na wale ambao walikuwa kwenye kanzidata. Sasa ukiangalia idadi ambayo tulipokea kutoka kwa wadau wale 232, majina ambayo yalipitiwa na kamati ndogo ya tume yalikuwa ni majina 232 na 87 walitoka ndani ya mahakama, mawakili wa serikali walikuwa 30, vyuo vya elimu ya juu walikuwa 22, mawakili wa kujitegemea walikuwa 53, kutoka wizara, idara na taasisi za umma walikuwa 40, jumla ni 232. Kwa hiyo unaweza kuona mfumo wetu wa kupata majaji ni shirikishi, ni mfumo sio wa kujipendekeza, bali unapendekezwa na watu ambao wanafahamu utendaji wako. Na ndio maana ni muhimu sana, waheshimiwa majaji, mnapofanya kazi zenu za ujaji msiwe na wasiwasi. Mfumo mzima wa kuwapata ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa ni bora kabisa. Sasa tume iliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais majina 77. Ili tupate, tuliomba majaji 47. Na Mheshimiwa Rais mwenyewe ana taratibu zake za kuchambua hayo majina, na hayo majina yaliwasilishwa 5. Unaweza kuangalia ugumu wa kuwapata majaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais alikuwa kuanzia mwezi Mei hadi mwezi huu ndio amekamilisha zoezi na kuweza kuwapata waheshimiwa majaji. Kwa hiyo chini ya mfumo wetu wa kikatiba na sheria tunao utaratibu ambao umetusaidia sana kuwapata waheshimiwa majaji. Sasa tumejitahidi sana, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, tume imejitahidi sana kuweza kupata watu ambao tunadhani Watanzania ambao wana uwezo, wenye maadili, wenye tabia njema. Sasa kinachobaki ni nyinyi sasa kuthibitisha kwamba mnastahili hiyo imani. Na ili swala la kama jaji anaweza kubadilika au hapana liliwahi kuzungumzwa mwaka 1962 wakati katiba yetu ya kijamhuri ilivyokuwa ikizungumzwa. Wajumbe wengi wa Baraza la Kutunga Sheria walikuwa na hofu kwamba waheshimiwa majaji wamepewa mamlaka na madaraka makubwa. Je, tutaweza kuwadhibiti namna gani kama wakikiuka masharti ya viapo vyao? Sasa kwa bahati nzuri, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye aliwaondoa hofu wajumbe kwa kusema kwamba tunaanza kwa imani kwamba wale ambao wameteuliwa kuwa majaji tunaamini wana nia njema, tunaamini ni watu wazuri, tunaamini wana dhamira nzuri. Na akasema kwamba bila kuanza na imani hutakuwa na majaji, kwa sababu siku zote utakuwa unawatilia mashaka. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunajaribu kuthibitisha kwamba hatuna mashaka na nyinyi. Kilichobaki ni nyinyi kufanya kazi, lakini msipofanya kazi, kamishna wa maadili amesomea ahadi, mmesoma ahadi mbele ya kamishna, na kuna taratibu za kushughulikia wale ambao watakiuka ahadi. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapo kwa kusema kwamba sisi waheshimiwa majaji tutakuwa na muda wa semina elekezi ya wiki 3 itakayoanzia kesho, na tutaelezana mambo mengi sana kuhusu Hasa hiyo sehemu ya maadili, kwa sababu tunaamini uwezo mnao, lakini kwenye swala la maadili ni swala ambalo wananchi wanataka tuwe waangalifu sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Shukran sana Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma.